Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kama serikali, yani tunakwenda tu hatujui tunaelekea wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukichukua mpango wa maendeleo wa mwaka huu tunaoutekeleza, ukienda ukurasa wa 86 kwenye kilimo cha kahawa, kilimo cha pamba, imeainishwa waziwazi wapi tupo na wapi tunaelekea. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme tumejipanga vizuri. Serikali ya awamu ya tano inaongozwa kiuadilifu kabisa na tunaandaa mipango yetu inayotakiwa kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihitimishe tena kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa waheshimiwa wabunge wote waliochangia hoja hii ya mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2020-2021 na mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2020-2021. Aidha, nawaomba sana waheshimiwa wabunge kwa ujumla wetu tusisite kuendelea kutoa maoni na ushauri wa kuboresha mpango wetu huu, kwani sasa kazi ndio imeanza. Tunaenda kutekeleza yale yote ambayo mmetuelekeza. Siku zote kama wizara, kama serikali, tunathamini sana maoni, ushauri na mapendekezo yenu. Tuko tayari kuyapokea muda wowote. Kama nilivyoainisha hapo awali, serikali itazingatia maoni na ushauri wenu wote, lakini bila kuvunja sheria na kanuni za nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe wito kwa waheshimiwa wabunge wote kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika dhamira yake ya kujenga Tanzania mpya, Tanzania ya kipato cha kati, Tanzania ya viwanda. Yanawezekana, tumeanza kuyaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mambo mengine, nawaomba sana waheshimiwa wabunge kuendelea kuwahimiza wananchi wetu kushiriki katika shughuli za maendeleo ili kujiletea mabadiliko chanya katika maisha yao na taifa letu kwa ujumla, lakini bila kusahau kwamba hakuna taifa ambalo liliwahi kuwa huru bila kuwa na mapato yake imara ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe sana Watanzania wanaponunua waombe risiti na wale wanaouza waweze kutoa risiti ili tuendelee kukusanya mapato ya taifa letu. Aidha, mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, natoa wito kwa Watanzania wote kushiriki kwa amani na salama kabisa katika uchaguzi wa mamlaka za serikali za mitaa tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019, kwani uchaguzi wa serikali za mitaa ndio msingi imara wa uchaguzi mkuu ujao mwaka 2020. Japo Mheshimiwa Spika umeshaonyesha kuna green light kwa chama kile kile cha kijani kuendelea kufanya vizuri. Tuendelee kusimama imara, tunakwenda kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema maneno haya, naomba nikushukuru tena na naomba kuwasilisha.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha Dr. Ashatu Kijaji kwa kupokea maoni ya waheshimiwa wabunge na kuahidi kwamba mnaenda kuyazingatia katika kuja na mpango hapo baadaye. Kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wote hawa tunakushukuru sana. Sasa katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya mipango imemaliza kazi yake.
Bunge linarejea. Waheshimiwa wabunge tukae. Waheshimiwa wabunge, Sasa nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa serikali kwa ujumla wake na hasa Mheshimiwa Waziri Mpango ambaye hapa mwishoni hatujaweza kuwa naye kwa sababu kulikuwa na jukumu maalum kabisa la kuitumikia nchi yetu, kwa hiyo lazimika kwenda South Africa. Sasa yeye pamoja na naibu wake Dr. Ashatu Kijaji tunawashukuru sana kwa uvumilivu wao pamoja na wasaidizi wao. Tulipokuwa kwenye kamati ya mipango, jinsi ambavyo wamepokea maoni yetu yote, yale yaliyoongewa kwa ukali, yaliyoongewa kawaida, na mengine yote yanayohusu, yasiyowahusu, na kadhalika, lakini kwa uvumilivu mkubwa mmeyapokea, mmeyachuja. Na kwa hiyo kwa niaba ya waheshimiwa wabunge tunawashukuruni sana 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 sana. Jukumu hili la kujadili huu mpango ni jukumu la kikatiba. Tunafanya hivi kwa niaba ya wananchi kuisaidia nchi yetu kuelekea katika uelekeo ambao unatakiwa, kwa sababu bila mipango maanake ni kwamba utakuwa hujui unaelekea wapi. Hata mwananchi mmoja mmoja kwenye familia lazima uwe na mipango. Usipokuwa na mpango, watu wakakuuliza na mipango gani, unasema sina mipango, sina mpango. Maanake ni kwamba bado una tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru tuko na mpango wetu wa miaka 5, tumeutekeleza mwaka hadi mwaka. Sasa tunaelekea kuwa na mpango wa mwaka wa mwisho katika utekelezaji huo, na kwa kweli kama mlivyochangia wenyewe, utekelezaji umekuwa mzuri mno. Serikali imejitahidi hii awamu ya 5 kiasi kwamba nchi nzima wananchi wana furaha kubwa na hawaamini macho yao. Wanachotuombea ni kwamba tuendelee sasa kuwa na mipango bora zaidi na utekelezaji zaidi na zaidi, kwa sababu tatizo letu kubwa toka nyuma halikuwa mipango. Tatizo letu kubwa lilikuwa mipango yetu mizuri haitekelezwi. Sasa this time mipango imekuwa ikitekelezwa. Tukipanga kununua ndege, ndege zinateremka kweli. Na mimi spika na waalika na wabunge tunapokea ndege. Tumepanga kujenga reli SGR, kweli reli inajengwa usiku na mchana. Baada ya waheshimiwa wabunge mmekwenda mmeshuhudia kweli reli inajengwa. Tumepanga kujenga Stiegler's Gorge au bwawa la Mwalimu Nyerere, kweli linajengwa usiku na mchana. Kila tulichokipanga, tumepanga wanafunzi wetu wa vyuo vikuu tutawapa mabilioni kadhaa, wanakopeshwa. Tumepanga kupeleka fedha kwenye kila wilaya kwa mashule, fedha zinakwenda. Tumepanga kuhusu huduma za afya. Amesimama Mheshimiwa Kadutu hapa anatupa matumaini, anasema jamani, Muhimbili sasa hivi ni hospitali. Nani hajui ilikuwa imeoza kabisa. Muhimbili ilikuwa ni pipa lenye matobo, hata ujaze maji kiasi gani halijai. Lakini leo sio Muhimbili peke yake, hata mnaotoka kwenye hospitali za wilaya, kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati, wanakuambia madawa yanapatikana. Ni hadithi ambayo usingeweza kuiamini, kupatikana kwa madawa kwenye zahanati, kwenye kituo cha afya. Hizi ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo lazima tuwape moyo wenzetu ambao usiku na mchana hawalali, kuanzia Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri, tunawapigieni salute. Tunafanya kazi sana. Hivi tangu nchi hii kupata uhuru, mmeona lini mliona mawaziri waliosafiri kilomita kwa kilomita ndani ya nchi kama hawa? Sema tu ule ukweli jamani. Wamepiga masafa hawa watu wa watu. Wapi hawajafika? Kabisa. Anaingia huyu, anatoka huyu, mara wamekuja wawili kwa mpigo, mara yani ni hivi hivi hivi. Wamejitahidi jamani, wamejitahidi sana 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 sana.
Na ndio maana Rais anatuambia tutembee kifua mbele, tunatembea kifua mbele kweli. Ndio maana tunasema huu uchaguzi wa serikali za mitaa shughuli, kwa sababu kazi imefanyika sana. Sasa huwa mwakani ndio kabisa, yaani kabisa. Ndio maana tunazungumzia habari ya mipango. Rafiki zangu, na nyinyi anzeni kupanga sasa kurudi CCM ili mambo yawe. Si unapanga, lazima upange. Lazima upange, lazima uangalie, tupange. Maanake unaangalia na upepo wenyewe na hali halisi na nini. Unapanga. Basi baada ya kusema maneno haya, waheshimiwa wabunge, ya kuhitimisha mambo haya, tunaendelea na ratiba yetu mnayo kwenye tablets zenu. Ratiba yetu iko vile vile. Tunaendelea na sheria yetu ile. Kamati ya Katiba na Sheria walishamaliza kazi yao. Kwa hiyo kesho tunaendelea kama kawaida. Kwa jinsi hiyo basi, waheshimiwa wabunge, naomba niahirishe shughuli za bunge hadi kesho saa 3 kamili asubuhi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.